Naam, karibu tena. Kutokana na kufeli kwa mitambo na mashine za kutibu saratani, jamaa mmoja ameamua kujifunga minyororo kama njia mojawapo ya kushinikiza kampeni dhidi ya saratani kote nchini, huku akiwataka wadau husika kuwajibika pakubwa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Jamaa huyu ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kujifunga minyororo ili kupaza sauti yake kwa wadau husika kwenye sekta ya afya, anadai amejikusuru kuwa mfungwa huru kutokana na unyanyapaa pamoja na udhia wanaopitia wagonjwa wa saratani.
Utapata mtu akipata hii ugonjwa, familia yake na uchumi kwake inasambaratika kabisa, sababu inabidi anauza ng'ombe, mbuzi na mpaka kuku.
When we were still trying to repair the first machine, the table, which had broken down, is when there was a power surge, and it just didn't affect the radiotherapy machine. It actually affected even the CT scan.
David Wanjohi anadai kuwa mashine hiyo inayogharimu kima cha milioni 100 itaathiri pakubwa wagonjwa wa saratani ambao wanadhikika mno hospitalini.
Hospitali ya Kenyatta, it is the biggest, and that is where if you are referred to Kenyatta Hospital unapata hope at least ukienda huko utapona. Lakini tuseme sasa wewe ndio mgonjwa, umeambiwa ukuje Kenyatta, ukikuja uambiwe wewe uende nyumbani kama mgonjwa na uko mgonjwa na umekuwa referred from other hospitals, uambiwe ugoje 2017 ndio utakuja kuanza radiotherapy. Sasa ndio nikasema nikuje hapa juu nikienda kama hospitali ya kwetu watu watasema ni haina equipment sababu is a district hospital.
Huku visa vya saratani vikiendelea kuongezeka kila uchao, huku mashine za matibabu zikiwa tone tu kwenye bahari, jamaa huyu amejitolea kujifunga minyororo ili kuwashinikiza wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Licha ya juhudi za mama wa taifa Margaret Kenyatta kujizatiti pakubwa, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wamehitajika kuingilia kati swala hili ili kupunguza makali ya saratani inayofisha watu kila kukicha.
Tunapoteza 60 people, 6 patients, 60 patient per day. Kwa hivyo hii janga ni kubwa kuliko hata hii ya ukimwi na ya terrorism. Nikiwahamasisha tu niwaombe Wakenya wako na shida, waingilie na ndio tusaidie hao wagonjwa.
Hata hivyo, wagonjwa wa saratani wanahitaji chembe-chembe za matumaini ili kuwauguza kutokana na madhara makubwa ya maradhi ya saratani. Elvis Kosgei, KTN